Ni Jumanne, Oktoba 5. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema umevikwa uwezo kwa Roho Mtakatifu. Mstari wetu wa msingi unatoka katika Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Neno linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Unacho kila kinachotakiwa kushinda, bila kujali shida unazokutana nazo katika maisha. Kama umejikuta mwenyewe katika hali ya hatari, farijika. Kuna mmoja anayeishi ndani yako ambaye ni mkuu na mwenye nguvu kuliko shetani, ulimwengu, mahangaiko na matatizo yote, vitu na mazingira ya ulimwengu huu. Ni Roho Mtakatifu. UMEVIKWA nguvu na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yohana alisema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Kuwa mwenye ufahamu zaidi na zaidi kuhusu uwepo wa Roho Mtakatifu na huduma yake katika maisha yako. Hata katika maombi, lazima umtegemee yeye ili kuomba kwa bidii. Kuna baadhi ya watu wanaomba, lakini hakuna kinachotokea kwa sababu wanazungumza maneno ambayo hayana nguvu, hayajavuviwa wala kuwasilishwa na Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakosekana katika maisha ya watu wengi, inaelezea kwa nini wanaishi kama waathirika wakati Mungu amewafanya washindi. Katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 19, Mtume Paulo anatuambia, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni jibu. Unapokuwa umejazwa na Roho, utaifanya nguvu isiyo ya kawaida ya Mungu kuyabeba maneno yako na yote unayoyafanya. Roho Mtakatifu analeta tofauti. Ni nguvu ya Mungu na anaishi ndani yako kwa ukamilifu wake wote, katika utukufu wake wote na nguvu. Inawezekanaje basi maisha yako kuwa ya kawaida? Kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume, mitume walilielewa hili na kuhudumia wakati wote ndani ya nguvu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila wakati walielezewa kama watu waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Kwa mfano Stefano katika Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 5. Kisha inasema katika mstari wa 8, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Haya yanaweza na yanatakiwa yasemwe kuhusu wewe. Umejaa Roho Mtakatifu na nguvu, kwa sababu Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na matokeo yasiyo ya kawaida katika maisha na huduma yako kwa sababu umevikwa nguvu na Roho Mtakatifu. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa upendo wako wa kumtuma Roho Mtakatifu kuishi ndani yangu. Sasa nimejazwa nguvu, uwezo wa kufanya mambo yote na kukuletea utukufu. Nimetiwa nguvu na Roho Mtakatifu kufanya maajabu makuu, kuleta mabadiliko mema katika afya yangu, familia, huduma, fedha, kazi na katika ulimwengu wangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 49. Neno linasema, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Na katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 neno linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Na pia tunaangalia katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 19, tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na kuchochewa na Roho Mtakatifu wakati wote, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kutoa sifa kwa sauti zenu na ala za muziki, mkimshangilia Bwana kwa mioyo yenu yote. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.